Bora nchini mwaka 2021.
Na mara hii tukisalia hapa jijini Dar es Salaam ambapo Tanzania imeanza mchakato wa maandalizi ya utekelezaji wa dira mpya ya maendeleo ya mwaka 2050 ili kuhakikisha mafanikio yaliyokwisha kupatikana kwenye dira ya mwaka 2025 yanalindwa, ikiwa ni pamoja na uwepo wa mipango na mikakati iliyopangwa na serikali inatekelezwa ipasavyo. Tupate taarifa zaidi.
Ni kwenye kongamano linalowakutanisha wanamipango kutoka ngazi mbalimbali hapa nchini, lengo kuu likiwa ni kufanya tathmini ya mipango inayomalizika mwaka 2025. Kando ya kikao hicho, kamishna wa mipango ya taifa kutoka Wizara ya Fedha na Mipango, Dkt. Murubali Milanzi, anasema pamoja na mafanikio yaliyokwisha kupatikana nchini, lakini wanamipango wana nafasi ya kuhakikisha wanasimamia mipango kikamilifu.
Kwa hiyo sasa tunahitaji kulinda hayo mafanikio ambayo tumeyapata. Kwa hiyo tunahitaji kuyalinda, na tunayalindaje? Maanake lazima tuwe na dira ambayo itaendeleza yale malengo ya mwanzo na yale mafanikio ambayo tumeyapata. Kwa hiyo tumeanza mchakato mapema wa kutengeneza dira mpya ambayo itatufikisha mpaka 2050, tukiwa na maana kwamba huu muda ambao umebaki kwa sasa utatusaidia kufanya maandalizi ya kutosha ili tuweze kufika kuitekeleza, kuikamilisha wakati hii nyingine inapoisha.
Kupitia kongamano hilo, Dkt. Milanzi ametumia fursa ya tukio hilo kubainisha mipango ambayo imeshindwa kutekelezeka.
Changamoto zilizojitokeza hapa katikati, kama unakumbuka, tulikuwa na COVID, alafu sasa hivi tunaendelea na mgogoro huu wa kivita kati ya Urusi na Ukraine. Kama unavyojua, nchi yetu hii sio kisiwa. Nchi yetu hii ina mahusiano na nchi nyingine pia. Kwa hiyo lolote linalotokea duniani pia linatuathiri sisi. Utekelezaji wa mipango yetu umeathirika kwa kiasi kikubwa sana na hayo mambo mawili. Kwa hiyo kutofanikiwa hasa kwa miaka hii ya mwisho hapa kumetokana zaidi na hayo matukio makubwa mawili.
Kongamano hilo la siku mbili hufanyika kila mwaka na kukutanisha wanamipango kwa ajili ya kubadilishana uzoefu ili kuboresha mipango, lakini pia kuhakikisha wanaitekeleza. Yvonne Kazimoto.